والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kwanza kuipata salatul maghribi katika sura iliyosuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jamaa. Lakini pili, Allah kutuwafikisha katika jioni ya leo kukaa kuizungumza dini, kikazi kitukufu, sehemu iliyotukufu. Basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Wangapi tumediriki nao sala hii ya maghribi, lakini hawakukaa kwa sababu miongoni mwa sababu walizonazo wao. Leo nimekuja na jambo jipya kwenye masikio yenu. Nimekuja na jambo zito kwenye masikio yenu. Nikatamani baada ya kuiona dunia inavyokwenda, baada ya kuiona jamii ya Kiislamu inavyokwenda, nikatamani nilipopewa taarifa hii ya muhadhara na jopo hili la mashehe, maudhui yangu iwe alilmu amana, elimu ni amana. Kwa kawaida mtu akija kwako kutaka kutunza kitu chake, kile kitu kikikubali kukitunza ndiyo amana, nawe ndiye muaminiwa katika amana ile. Na elimu ikishakuwa ya dini ni amana, mwenye amana yake ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wewe uliyepata ilmu ndiye muaminiwa. Wadhani kwa nini nimeteua mada hii? Tumetazama hali ya watu wa tasawuf, wasufi leo, namna gani wanavyoizungumza dini. Tukatazama hali ya Ansaru Sunna leo, namna gani wanavyoitangaza dini. Tukatazama hali ya masalafi leo, namna gani wanavyoitangaza dini. Tukawaletea maudhui hii adhimu, alilmu amana, elimu ni amana. Katika sheria kuna vitu viwili tofauti ambavyo watu wanashindwa kuvitofautisha kati ya alkhilafu waliftiraq. Alkhilafu waliftiraq, alilmu amana. Khilafu ni nini na iftiraq ni nini? Kwa kushindwa kuyatofautisha haya, Waislamu leo tunaishi mapote mapote, makundi makundi, hali tukiisoma Qur'ani ikituambia wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, Waislamu ninyi, Qur'ani inakwambieni musiishi kama wale ambao walimegamega dini yao wakaipasua pasua dini yao, hatimaye wakaishi wakiwa makundi makundi makundi. Waislamu hamutakiwi maisha hayo. Baadhi ya watu wa tasawuf leo vipi wanawazungumza Ansaru Sunna na masalafu? Baadhi ya Ansaru Sunna vipi leo wanawazungumza masufi na masalafu? Baadhi ya masalafi leo vipi wanawazungumza wenzao? Alilmu amana, logo yetu ya muhadhara wetu, alilmu amana. Hatuhitaji katika muhadhara huu kuondoka na nembo kwamba sisi ni masufi. Hatuhitaji kwenye muhadhara huu kuondoka na nembo kwamba sisi ni Ansaru Sunna. Hatuhitaji kwenye muhadhara huu wa leo kuondoka na nembo kwamba sisi ni masalafu. Sikiliza muhadhara, sikiliza dini inavyotaka, alafu rudi katika pote lako ukajihesabu, tunakwenda sawa au tunakwenda tofauti na dini. Walaisati ladatu kasharia, na kanuni ilivyo, mazoea yalivyo hayaendi sawa na sheria. Mazoea ni jambo mbali na sheria ni jambo mbali. Mazoea yenu muliozoea, musije mukahukumu kwamba ndiyo sheria. Inatakiwa yale mazoea yenu mukayafanyie comparison katika sheria, yanaendana hayaendani. Hebu tutafute jahazi ya safari yetu hii ya muhadhara huu. Jahazi hiyo itakuwa ikitupeleka mpaka tunamaliza mkondo huu wa bahari. Jahazi yetu itakuwa aya nambari 18 na sehemu katika aya nambari 19 ya surati Al-Jathia. 18, 19 Jathia itakuwa ndiyo jahazi ya safari yetu. Rabbul Izzati wal Jalali yasema, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. 18 sehemu katika 19, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Aya mbili hizi ndiyo jahazi ya safari yetu. Mara nyingi upenda maneno kuyaambatanisha na vigezo, kwa sababu laisatil ada kasharia, mazoea siyo sheria. Mafuriko yaliyoshuka duniani ya mpasuko wa jamii ya Kiislamu yanawasukuma Waislamu kwenda wasikokusudia. Waislamu wanakokusudia kwenda wakakutane chini ya umbrella ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mafuriko ya mpasuko yanawapeleka kwingine. Kisha Allah amwambia Mtume, kisha ja'alnaka ala shari'atin. Napenda kuwachukua kila mmoja akae kwenye nafasi yake, na somo letu la leo lipo kisheria zaidi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin. Wasomaji wa grama, nikupeni haki yenu. Tanwini iliyoingia hapo ni tanwinu ta'dhim wa tafkhim Li'idhami ma yudhkaru fiha thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha ewe Muhammad tumekuweka juu ya sheria. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutuambia sheria ni chombo. Mtume kachukuliwa kawekwa juu ya chombo, ili chombo hiki kinachoitwa sheria ndiyo kimsafirishe kule aendako. Kwa hiyo safari yake inaendeshwa na chombo kinachoitwa sheria, na sheria yenyewe ni sheria bab kubwa, ni sheria adhim. Thumma ja'alnaka ala shari'atin karimatin samha, kisha ewe Muhammad tumekuweka juu ya sheria tukufu iliyotakasifu, haina vumbi vumbi. Wataalamu wa sheria wanatuambia ukianza kuchunguza moja baada ya nyingine katika sheria za dini, kila sheria utaiona ilikuwa ni stahiki kuwa hivyo. Ukiifuatilia deeply utaona kile sheria Allah aliyoiweka ilistahiki kuwa hivyo. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha weye Muhammad tumekuweka juu ya sheria ya kipekee kwa utukufu wake. Ni sheria ya kipekee katika ubora wake, ni sheria ya kipekee katika uzito wake. Sheria hiyo yatoka wapi? Minal amri, bayani sasa. Min ya bayani inabainishwa sheria hiyo inatoka wapi? Minal amri, sheria hiyo yatokana na dini hii. Al-amru huna bimaana dini, na ali iliyoingia katika amri ni alil hadhira. Minal amri, sheria inayotokana na dini hii, sio sheria za kisekula, sio sheria za bunge, sio sheria za organization zenu, bali sheria hiyo iliyo nzito, iliyo kubwa, yatokana na dini hii. Ikiwa sura ndiyo hiyo, nini kinatakiwa? Fattabi'ha. Ukiyajua hayo, ndio maana Mungu akaleta nafaa ufasiha, fattabi'ha, basi sasa fuata sheria hiyo. Tena maneno yenyewe ukiyatazama ni muakada, yamesisitizwa kwa kitendo cha kusema tumekuweka kwenye sheria, tafsiri yake endeshwa na sheria. Kwa nini ije fattabi'iha? Kuonyesha msisitizo wa kuifuata sheria. Maneno yalijitosha. Sasa fattabi'iha, twaja kutilia mkazo umuhimu wa kuishika, kuielewa, kuifuatilia na kufuata vile inavyotaka sheria hiyo. Fattabi'iha. Ikaongezeka taukidi nyingine, wanasema wataalamu, annahyu ba'da al-amri, fattabi'ha wala tattabi'. Annahyu ba'da al-amri ta'kid ma'a al-hasri, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifuate matashi wala usifuate mizuka ya wale wasioijua sheria hii. Mungu akufanya tahsilul hasil, kwa sababu maneno yashajitosha. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha. Sasa la ya'lamun ilikuwa haina haja ya kusema la ya'lamuna tilka sharia, itakuwa ni tahsilul hasil. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha tumekuweka ewe Muhammad juu ya sheria, kwa maana ya kwamba sheria ni chombo kimpeleke safari yake, na sheria yenyewe yatokana na dini hii, sheria bab kubwa, sheria adhim, sheria standard. Fuata sheria hiyo na wala usifuate matamanio na mizuka ya wale wasioijua sheria. Laisatil ada kasharia.
Kuna watu sheria za dini hawazijui, inafika wakati wanawaendesha wasomi kwa sababu yeye ni mwanachama wa kikundi hicho. Akiwa ni msufi anataka kumpeleka shehe wake aendeshe na kutafsiri na kutoa taaluma kwa mujibu ya matashi ya mtu huyo, labda kwa sababu ndiye anayemwezesha shehe. Wale wenye pesa matokeo yake wanawaendesha mashehe katika kupindisha sheria kwa sababu yeye ndiyo mtoa pesa. Fattabi'ha wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Akaalim, Mwenyezi Mungu akabainisha sababu kwa nini anatukataza kupitia mtume tusifuate matamanio ya watu wasiojua sheria. Kwa nini? Akaalim, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu hao wasiojua, Mungu akikutia katika mbano wa adhabu yake hawatokusaidia lolote. Lazima ufuate sheria. Hawa unaowaendekeza ikifika wakati wa adhabu hawatakusaidia. Wataalamu wanasema katika kanuni khitabun, watu usulu tafsir wanasema khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun li jamii ummatihi ma lam yatakhassas. Ukisoma Qur'ani maneno ukiona anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi elewa ndio hayo hayo mwambiwa nyinyi wafuasi wake, endapo kama maneno hayo hayakuja kuwa ni maalumu tu kwa Mtume. Zipo aya zimekuja hizo, maneno ya hapo ni maalumu tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni nini? Maana yake aya hii ya 19, 18, 19 Jathia inatutaka Waislamu tupande. Kama uko pembeni, toka, ingia katika kipando kinachoitwa sharia. Sharia ndiyo inatupeleka tuwe salama kwa mwalimu wa umma Mtume Muhammad. Sheria ndiyo chombo cha kutufikisha salama, ili Mtume siku ya Kiyama apate kutuombea kama tutakuwa na mapungufu kidogo katika ile ashafaatul uzma, na wala sio mizuka na wala sio kuburuzana. Alilmu amana, usisahau logo ya maneno yetu, alilmu amana, elimu ni amana. Ikiwa elimu ni amana, hebu kwanza tujue kwani elimu ni nini? Taarifu ni moja kwa watu wa mantiq, taarifu ni moja kwa watu wa usulul fiqhi. Kwa taarifu nyepesi, alilmu idraku shay'i ala ma huwa bi. Tusiende mbali, hatuko darasani. Elimu ni amana. Elimu ni nini? Idraku shay'i ala ma huwa bih. Ukisikia elimu, maana yake ni kukijua kitu katika uhalisia wake. Ikiwa hii ni maiki, mtu anakuuliza kile kilichokuwa mezani pale Muharram anazungumza wakijua, ukasema najua nini, ile radio call uijui. Unasema najua nini, radio call huijui. Ukisikia elimu, idraku shay'i ala ma huwa bih, ni kukijua kitu katika uhalisia wake. Sasa elimu ni amana, ulichokifahamu katika uhalisia wake jua ni amana, usikifiche katika jamii. Ukishajua elimu, kuna haja ya kujua kinyume chake. Wabil adidadi tattadhihu almaqal, watu wa mantiki wanasema ile kuwa unajua na kinyume kinyume, basi vitu ndo vinakuwa wazi. Kinyume cha elimu ni jahlu. Walio wengi wanasomeshana aljahlu ni ujinga. Nani kakwambia?
Kwamba neno jahlu maana yake ni ujinga, sio Kiarabu hicho. Labda kwa maana ya mazoea ndio aljahlu maana yake ujinga, kwa maana ya kimazoea sawa, lakini kwa maana halisi ya Kiarabu haiwezi ikawa kinyume cha kujua ni ujinga. Kinyume cha kujua ni kutojua. Kwa hiyo unaposema aljahlu maana yake ni kutojua ama umbuumbumbu. Ujinga ni tusi. Mtu akikwambia mjinga ni tusi. Ujinga ni kinyume cha ujanja. Hata Kiswahili nacho tufundishane Kiswahili cha kawaida. Kinyume cha ujinga ni ujanja. Sasa hatuzungumzii masala ya safaha walhamaqa, maanake kuna safaha walhamaqa walkhamr, amin, walkhaml kwa lamu. Kuna ujinga, kuna uzezeta, lakini kuna jahal. Sasa jahal ndiyo kinyume cha ilmu, kutojua. Kila usichokijua wewe unakuwa jahil, kwa maana ufahamu, sio mjinga. Si Kiarabu hicho. Malesh. Waljahlu tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa bih. Ikiwa alilmu idraku shay'i au ma'rifatu shay'i ala ma huwa bih, basi faljahlu tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa bih. Tunaposema kutojua ni kikutashkhisi kitu, kukitasawari kitu, kukieleza kitu, kukijua kitu tofauti na uhalisia wake. Tukakuuliza Maalim Ali, fiqhi ya sala waijua vizuri? Ukasema naam, naijua vizuri barabara. Tukakuuliza, ikitokea wewe imamu umekutoka upepo mchafu hali ukiwa katika sajida, unafanyaje? Si unachomoka msikiti, si unakuwa na mlango wa mbele? Hujui. Upo katika sajida, wewe ndiyo imamu, maamuma wote washakuwa kwenye sajida hawakuoni, umekutoka upepo mchafu hapo, unafanyaje? Hapo jibu lake jepesi, msikiti una mlango wa mbele, wewe chomoka, watajijua wenyewe. Maana yake hujajua. Sasa hiyo ndio kinyume cha kujua, ndio elimu. Sasa hiyo ndio inaitwa aljahlu, sio ujinga. Hilo moja. Lakini mada yetu alilmu amana ipo kwenye dini. Kwa kuwa tumeijua elimu ni nini. Elimu ni ukikifahamu kitu katika uhalisia wake. Twende katika nukta ya pili, dini ni nini? Tunazungumzia elimu tunayoikusudia hapa, elimu ya dini. Dini ni nini? Katika taarifi fupi, kama nilivyosema, sitaki twende ukidarasani zaidi, lakini somo letu linakokwenda linakwenda kisheria zaidi. Hali sio shwari, sio shwari ndugu Waislamu. Hali ya jamii ya Kiislamu si shwari, na ndiyo maana niliiteua mada hii. Wewe nisikilize vizuri nini nakwambia, alafu nenda mwenyewe katika jamii huko, haya ninayoyasema ukayafanyia experiment, uone jamii inaishi vile Uislamu unataka. Adinu, taarifu ya kwanza, natoa mbili. Adinu wastislamu lkulli billahi subhanahu wa ta'ala bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Taarifu ya pili, ad-dinu huwa al-inqiyadu, huwa al-khudu'u wal-inqiyadu lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Taarifi za kishekhe sana, definition za kishekhe sana, zile utazipata darasani. Hapa twaeleza zile nyepesi. Dini, unaposema dini, maana yake ni kuwa mtiifu na mnyenyekevu kwenye ujumla wa maneno aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho lazima uwe mtiifu. Hiyo ndio dini. Ikiwa waelekezwa sheria alafu unasema lakini sasa bado hujakuwa kwenye dini. Lakini nini? Sheria ndiyo hii, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Ad-din istislamu al-kulli ala ma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, ni kusalenda kisawasawa kwa ujumla kwa yale yote ambayo mtume amekuja kutufundisha. Hiyo ndiyo dini. Elimu ni kukifahamu kinachotakiwa kufahamika, yani kitu kakifahamu katika uhalisia wake, na dini ni kusalenda na kuwa mtiifu kwenye mafundisho ya Allah yaliyokuja kupitia Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo dini. Tukishaelewa hizo mbili katika hii triangle, maanake tunapozungumzia mada hii ya alilmu amana, elimu ni amana, maana yake kuna triangle hapo, kuna kona tatu: ad-dinu walilmu walulama. Dini, elimu na wale wenye elimu. Ikiwa elimu ndiyo hiyo, dini ndiyo hiyo, maana yake kama ulinisikiliza vizuri kwenye dini, kumbe hakuna tatizo. Kazi yetu ni kufuata. Kwenye elimu hakuna tatizo, tatizo lipo kwenye hii kona ya mwisho, alulama, wana wachuoni. Sitaki kuwa darasani tukaeleza elimu imegawanyika sehemu ngapi. Hilo inakuwa darasa, sitaki kwenda huko. Alilmu dharuri walilmu almuktasab, huko sitaki kuwapeleka hayo masala mengine. Alilmu amana, elimu ya dini ni amana. Sasa alulama hawa walioisoma dini ndiko kwenye matatizo, na hapa ndipo ninapoianza mada yangu. Kwa nini? Katika sheria kuna kitu kinachoitwa at-takalif, in the brackets, baina kausaini, al-imtithalatu at-takalifiyya, na ndiko mushkeli unaokuja. At-takalif, imtithalatu takalifiyya, utekelezaji wa majukumu. Na majukumu ya kisheria maana yake tunacheza katika zile hukumu zake tano. Falhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima. Wanaosoma usuli wanajua hukumu katika sheria zimegawanyika sehemu mbili, kuna ahkamu taklifia wa ahkamu alwad'iyya, lakini somo likae katika ahkamu taklifia. Tunachokitenda chochote, ndugu Waislamu, ima kitakuwa tunatenda tendo la lazima. Kama unachofanya sio lazima, kitakuwa sunna. Kama sio sunna, itakuwa unachokifanya ni haramu. Kama sio haramu, itakuwa unachokifanya ni makuruhu, na kama sio makuruhu, unachokifanya kitakuwa mubaha. Tendo lolote, neno lolote analosema mwanadamu haliwezi likakimbia katika moja kati ya mambo matano. Ima unachokiongea utakuwa unaongea kitu ambacho lazima uongee, ima unachokiongea kitakuwa ni sunna kukiongea, ima unachokiongea unachotenda kitakuwa ni haramu kuongea ama kutenda, ima kitakuwa makuruhu, ima kitakuwa mubah. Sasa katika utekelezaji wa majukumu kwenye sheria umegawanyika katika sura tatu. Narudia, muhadhara wangu wa leo naenda nao kisheria zaidi, kwa hii hali mbaya mnayotupeleka peleka wasomi, na kwenda nao kisheria zaidi. Na watu wengine hawataki kusoma, wanasumbua jamii kwenye kahawa, kila mmoja amekuwa mtoa fatwa. Hii dini sio siasa.
Lazima ifike wakati dini iheshimiwe. Kwani Simba simnayo, simutaniane kwenye Simba? Yanga simnayo, simtaniane huko? Manchester sizipo huko? Na vyama vyenu vya siasa vipo, lakini dini inahitaji heshima, kwa sababu tumesema dini ni nini? Ni kusalenda na kunyenyekea kwenye mafundisho ya dini, katika mafundisho aliyoleta Mtume Muhammad, ndiyo dini. Kwa ni kitu ambacho kinatakiwa automatically kukoti somewhere. Sasa utekelezaji wa kisheria umegawanyika katika sura tatu. Kuna imtithal inaitwa al-imtithalu al-haqiqiyya, utekelezaji wa halisia, utekelezaji halisia, yani imekuja aya au imekuja hadithi ikaeleza jambo hili kufanya kwake ni hivi bayanan, ukitekeleza upo katika kifungu namba moja, al-imtithalu haqiqiya, ndivyo hivyo. Sijui huko walimu zetu ndivyo wanavyotufundisha, sijui. Mbili, kuna al-imtithalu bilfardh, kuna unatekeleza jambo lakini katika sura ya kukadiria, unakadiria. Na ya tatu kuna al-imtithal bil ihtiyat, unafanya jambo lakini katika sura ya kuondoa shaka. Hizi ni sura tatu, wacha nirudi moja baada ya nyingine. Kutekeleza jambo katika dini namba moja, katika sura ya uhalisia, anifan, punde tu tumetoka kuswali salata al-maghrib. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad. Magharibi huwa inaswaliwa rakaa ngapi? Kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, furidhati salatu ala lisani nabiyikum fi makkata rak'ataini rak'ataini falamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madina zida ma'a kulli rak'ataini rak'ataini illa al-maghriba fa innaha witru an-nahar. Ilifaradhishwa hizi sala. Awali ilikuwa kila sala ilikuwa ikiswaliwa rakaa mbili mbili mwanzo katika mji wa Maka, na ndivyo ilivyofaradhishwa kupitia kinywa cha mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipohamia Madina, pakaongezwa katika kila rakaa mbili zikaongezwa mbili, isipokuwa sala ya Maghrib iliongezwa moja. Kwa nini? Riwaya kupitia Mama Aisha, fa innaha witru nahari, yani maghrib ni witiri ya mchana. Wale wasiojua wanadhani magharibi ni usiku. Magharibi ni mchana, sio usiku. Na ndiyo maana kuna witiri ya usiku na witiri ya mchana. Witiri ya mchana ni fardhi, witiri ya usiku ni sunna. Witiri ya mchana ni salatul maghribi. Hata ukisoma katika surati Nahli, aqimis salata tarafai nahari wa zulafa min al-layl, kipindi kilicho karibu na usiku. Maghrib sio usiku, karibu na usiku, zulafan min al-layl. Kwa hiyo magharibi ni mchana. Kwa hiyo tumetoka kuiswali magharibi katika utekelezaji namba moja, al-imtithalu al-haqiqiyya, vile ilivyo. Tuna sura ya pili, munivumilie kidogo. Kuna utekelezaji wa kukadiria katika sheria. Nitolee mfano. Ukiuangalia uso na umri kwa kukadiria wa Shekhe Khamisi Saadi Imam, sasa kadiria umri wa babake. Nisikilize vizuri. Babake Sheikh Hamisi, mke aliyeoa, tunakadiria kwa mfano alimuoa mwaka 1900 Na ishirini kwa mfano, mwaka 1920 mahari aliyoambiwa mzee Saadi kumuoa mama yake Sheikh Hamis ilikuwa ni shilingi 1. Mzee Saadi akaleta mazoea, hakulipa shilingi 1, kafa. Lakini kafa mwaka jana 2019. Watoto wanakumbushwa na mmoja katika ndugu, nyie mama yenu kafa, baba yenu kafa, lakini mama yenu hakulipwa mahari yake. Nyinyi mtatoka na sheria yenu ya kukurupuka riba hiyo, mnataka mrudishe shilingi 1. Anaenda kununua nini? Hapa tupo katika kipengele namba 2, aina ya utekelezaji, kwa sababu ulipwaji wa mahari ni jambo la kisheria. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, ni lazima wanawake wapate mahari zao. Sasa tunalipa nini? Tunakadiria. Kauli zipo nyingi sana hapa, kuna ikhtilafu na ndiyo mada yenyewe leo, lakini kauli nyepesi, tunarudi katika mali ya asili, kwani duniani mali ya asili na Uislamu inatambua ni nini? Dhahabu na silva, si ndio? Kabla ya hizi waraka zenu, mali ya asili ni dhahabu na silva. Mwaka 1920 shilingi 1 ilikuwa inaweza kununua dhahabu kiasi gani au silva kiasi gani? Tunakadiria al-imtithalu bilfardhi. Kwa mwaka ule shilingi 1 ulikuwa unaweza kupata dhahabu gramu 10. Leo gramu 10 hiyo ya dhahabu sawa na kiasi gani? Mpeni hela zake na sio riba. Kwa nini? Kinachozingatiwa katika sheria sio namba ya karatasi, ni thamani ya lile karatasi. Sio, inaeleweka? Kwenye sheria kinachozingatiwa sio lile karatasi lako dola 100. Hiyo dola 100 thamani yake ndiyo inayozingatiwa. Hii ni sura ya kukadiria, unalitekeleza hili katika sura ya kukadiria. Narudia tena, munivumilie. Sura ya tatu na ya mwisho katika utekelezaji, al-amalu bil ihtiyati, kufanya jambo katika sura ya kuondoa mashaka. Na hii inatajwa mfano katika vitabu vya kifikhi vilivyokuwa mu'tamada vyote katika madhhabu ya Shafi'i. Narudia tena, vitabu vinavyotegemewa katika madhhabu ya Shafi'i vyote kwenye suala la funga ya Arafa, wanasema Arafa ni mwezi 9. Sizungumzia Arafa hapa, mimi natolea kipengele katika utekelezaji. Tusianze kuulizana hapa, maanake na nyinyi mna tabia ya kukatakata vipande mkarusharusha. Siku ya Kiyama mtakwenda kuadhibiwa nyi kwa kazi yenu ya kukatakata vipande. Mnafanya utapeli, hii ni khadaa. Mnaorekodi hizi ni khadaa. Ukitaka kurusha rusha kama ninavyosema, usiondoe hata kipande. Maalesh, soma Fathul Muin, soma Qalyubi wa Umaira, nataja vitabu mu'tamada. Soma Majmuu Sharhi ya Muhadhab ya Imamu Nawawi, soma Fathul Muin. Vitabu tunavyoviamini katika madhhabu ya Shafii vinasema funga ya Arafa ni mwezi 9 vyote, lakini ikatumika maneno mawili, moja wapo likatumika neno ihtiyat au ahwat, maana moja. Vikasema lakini katika sura ya kuondosha shaka funga na mwezi 8. Kama Kiswahili mnakijua, Arafa ni mwezi ngapi? 9. Lakini katika sura ya kuondoa shaka, soma vitabu vyote, katika sura ya kuondoa shaka funga na mwezi 8.
Kule wakaongeza, inawezekana hiyo tisa sio Arafa, Arafa ilikuwa jana. Soma vizuri katika Majmuu Sharh ya Muhadhab, vitabu nakutajia hivyo, wewe nenda kasome. Narudia tena jamani, mimi sizungumzia Arafa hapa, nimetaja sura tatu katika sheria za utekelezaji wa maagizo. Sura ya kwanza kufanya katika uhalisia wake, yani una nasun sarihun, na hapa ndipo inapokuja kufanya kazi kanuni ya sheria. Nahnu abnau dalili ainama malana nil, sisi Waislamu ni watoto na wafuasi wa dalili. Ilipokwenda dalili na sisi ndo tunakimbilia huko huko, na hii ni katika kipengele cha namba 1, al-imtithalu al-haqiqiya. Tukataja sura ya pili, kufanya jambo katika sura ya kukadiria. Nikatolea mfano wa mahari iliyolipwa miaka hiyo. Leo mtu anang'ang'ania mahari ilikuwa 300, anataka kutoa 300. Dhulma. Sheria sio mazoea mabwana. Mtu anang'ang'ania riba. Riba unaijua definition yake, riba ni nini? Atwendi huko. Nikasema namba 3, al-imtithalu bil ihtiyati, unalitekeleza jukumu katika sura ya kuondoa shaka. Ni kuongeze hapa kipengele cha mwisho, unasali ikafika mwishoni inakutaabisha, hivi rakaa ya tatu ama ya nne? Alamalu bil ihtiyat, ili uondoshe shaka lazima ukadirie hesabu ndogo, na ndiyo Mtume alivyosema, ikiwa nne kweli umesibu, na kama itakuwa ni ya tano hii inakuwa sadaka. Hapa umefanya kitu, alamalu bil ihtiyati. Kama itakuwa nimeeleweka na muda sio rafiki, tusogee mbele basi. Nilikoanza nimeanza na aya thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, nikatoka tukaieleza elimu ni nini, kwa sababu mada yetu elimu ni amana. Tukaja tukazungumza dini ni nini, tukaja tukazungumzia sasa utekelezaji wa matendo ya kisheria kwenye sheria upo katika sura tatu. Namba 4, kwa nini kuna ikhtilafu sasa? Kwa nini kuna madhehebu sasa? Kwa nini ikhtilafu? Kwa nini madhehebu? Kuna sababu nyingi zinazotajwa kwenye sheria. Mimi nitaje mbili kuu. Kwa nini imetokea madhehebu? Kwa nini ikhtilafu? Ya kwanza ni mafuhumu nususi fil istinbat, eleweko ya zile dalili katika utohoaji, uzalishaji wa hukumu. Wewe umeelewaje? Yule kaelewaje? Ulama wale fuhulu katika ilmu, namna walivyotofautiana, ikhtilafu mafuhumi nususi fil istinbat, walitofautiana wasomi katika eleweko ya dalili katika kuzalisha hukumu. Wewe hapa umeelewaje na yule ameelewaje? Sababu nimesema nataja mbili. Sababu ya pili, maanake hapa kwenye kipengele namba 1 kutofautiana eleweko katika kuzalisha hukumu kutoka kwenye dalili za kisheria, hapa inakuwa ni ama Qur'ani, Sunna na kadhalika. Sasa hii ya pili ni maalum. Sababu ya pili ya ikhtilafu na madhehebu ni tashihi alhadithi wa tadhifihi, ambako hapa ndiyo kwenye balaa kubwa.
Na wasomi wamekosa kuwa na amana ya elimu kipengele hiki. Hebu turudi nyuma kidogo, ngoja tuanze pale namba moja. Wanawachuoni wametofautiana katika kuzielewa dalili, mafuhumu yake, ili kuzalisha hukumu ya kisheria. Natolea mfano aya iliyokuja katika surati Al-Maida iliyokuja kuzungumzia masala ya kutayamam. Mfano, wanawachuoni wakaja wakakhtilafiana hapa, kwani aya imemtaja nani? Imewataja watu wawili tu, katajwa msafiri na mgonjwa. Ikiwa mupo safarini au muwagonjwa, ikawa hamukuyapata maji, basi tayamumuni mchanga ulio safi. Hapa kuna ikhtilafu lukuki. Ikhtilafu ya kwanza wakatofautiana, hivi mtu ambaye sio msafiri maji hakuyapata anaweza kutayamam? Kwa sababu aya imewataja watu wawili, msafiri na mgonjwa. Sasa wewe sio msafiri, maji hakuna, sheria inakuruhusu kutayamam? Hilo nalo kwa sababu ya eleweko la hapa. Na kwa kuwa sisomeshi sheria, mimi natolea mifano. Ingekuwa tupo katika darsa la sheria, ningeanza kuchambua ikhtilafu imezalika wapi. Wewe sio msafiri, unatayamamu, wewe umetajwa kujionea watu au shobo? Ni somo pana kweli kweli. Kwa hiyo maana yake nini? Masailu khilafia, ulama wametofautiana hapa. Tukiingia kipengele cha pili cha tashih hadithi, yani hadithi imma kuisema hii ni sahihi, hii ni hasan, hii ni dhaif, hili ni tatizo. Mfano hadithi iliyokuja katika Mustadrak al-Hakim ya kujuzisha ule uradi wa astaghfirullah katika Mustadrak al-Hakim, Imamu Hakim kasema hadithi ni nzima, ni hasan, lakini kaja Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani akasema hiyo ni dhaifu. Umeona ikhtilafu inaanza hapo. Hawa wataimba ule uradi astaghfirullah, wale watakataa, lakini wametofautiana kwa sababu ya nini? Hadithi hiyo ni hasani au ni dhaifu? Sasa tatizo linakuja wapi? Alilmu amana. Hapa ndiyo mushkili unaanza. Mashekhe sio waaminifu wa ilmu, wakiwaona watu wanafanya hili wanawatia kwenye makosa na kuwahukumu wanafanya haramu. Mbona hawa wana dalili? Tatizo huyu kaikataa, yule kaikubali, huyu kaikataa kwa kigezo gani na yule kaikataa kwa njia gani? Kilichofanyika hapa katika sheria kinaitwa ijtihad. Jambo likiwa ijtihadi, kwa nini wewe unilazimishe mimi nifuate unavyotaka wewe? Sijui inaeleweka? Twendeni katika sheria tukachukue kanuni mbili tu tuziweke hadharani za kisheria. Wanasema wanasheria, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Kwenye dini halipingwi na kukataliwa jambo ambalo wanawachuoni wametofautiana katika kueleza. Kinachokataliwa ni kile ambacho wanawachuoni wote wamekubaliana hiki sicho. Sa jambo likiwa na ikhtilafu, kwa mfano Ramadhani, wanawachuoni wameikhtilafiana, hawa muandamo ni mmoja. Ramadhani nazungumzia na nyinyi msikate kate. Ramadhani, mimi kusema najua Kiswahili. Ramadhani ni jambo lina ikhtilafu, hawa muandamo ni mmoja, hawa kila watu wawe na muandamo wao. Sipo katika kutafsiri kwamba likuli baladi baladi maana yake nini, hilo somo lingine. Hizi ni kauli mbili zipo katika vitabu vya sheria.
Na ni ikhtilafu maarufu. Wewe unanilazimishaje mimi lazima nifate mtazamo wako? Hili ni jambo la ikhtilafu. Chukua kanuni ya pili, al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi, jambo ambalo fatua yake ni ya jitihada halibomolewi hukumu hiyo kwa jitihada kama hiyo. Yani jitihada haivunji jitihada. Nasun sarihun min alayati wal hadithi ndiyo inayovunja jitihada. Na kuongeza mfano wa tatu, usijifanye uelewe. Wanawachuoni wamehtilafiana katika kusoma Qur'ani. Je, ukisoma Qur'ani na kumuomba Mungu thawabu za Qur'ani ile imfikie ndugu yako, inafika haifiki? Kuna ikhtilafu. Katazame fatawa ya Ibn Baz, katazame fatawa ya Ibn Taymiyyah, katazame katika Mughni ya Ibn Qudama. Vitabu vitatu vitatosha. Yameelezwa kwa upana masala haya. Hawa wanakubali, wale wanakataa. Lakini tazama leo mashekhe hawana uaminifu wa elimu. Anayekubali anamuona asiyekubali kafiri, na asiyekubali anawaona wanaosoma makafiri, tena utemamate. Ala, we muuza mabungo Kariakoo una ilmu kumzidi Ibn Baz? Ibn Baz kakiri li jambo ni mukhtalafun fihi. Wewe leo unafika wakati unawatia watu katika ukafiri. Dini kweli? Alilmu amana. Mashekhe.